Leo hii niko hapa kwa ajili ya kumwakilisha mkurugenzi mtendaji kuweza kushiriki katika uzinduzi wa kongamano la uhamasishaji wa matumizi ya nishati safi ambalo limeweza kufanyika hapa Suma JKT, na mgeni rasmi alikuwa ni Katibu Mkuu Jumuiya ya Wazazi CCM, Mheshimiwa Ali Hapi. Kituo cha Uwekezaji Tanzania kimeshiriki kongamano hili kwanza kabisa kutoa elimu ya uwekezaji kwa washiriki, pili kutoa faida ambazo washiriki wanaweza kuzipata kushirikiana au kusajili miradi yao na kituo, ikiwa ni pamoja na kupata vivutio vya uwekezaji katika upande wa kikodi na hata pia ambao sio wa kikodi. Na katika ushiriki wetu pia mada mbalimbali zimeweza kuwasilishwa ikiwa ni pamoja na athari za kuweza kutumia nishati chafu na kuweza kuhamasisha washiriki na umma wote wa Tanzania kuweza kutumia nishati safi. Kituo kutegemeana na majukumu yetu ya kuweza kuhamasisha uwekezaji kwenye sekta zote hapa nchini, tumeona ni fursa kubwa kuweza kuchukua hatua na jitihada za kuweza kuisupport serikali katika kuhamasisha uwekezaji kutoka ndani na nje ya Tanzania ili waweze kuwekeza kwenye nishati safi. Walioshiriki katika kongamano hili wajasiriamali ndio watumiaji wakubwa wa nishati, kwa maana ya kwamba ndio wanaingia jikoni kupika na kadhalika. Kutokana na matumizi ya nishati chafu, moja kwa moja wao ni namba moja kuweza kuathirika na madhara ambayo yanatokana na matumizi ya nishati chafu. Ni pia pamoja na mambo mengine tumeona kwamba washiriki wa washa ya leo wana nia ya kuweza kuwekeza katika nishati safi, lakini changamoto ni mitaji, teknolojia na masuala ambayo pia yote yanayofanikisha uwekezaji. Hivyo tunaalika wadau wote ikiwemo mabenki na wadhamini ambao wanaweza kuwezesha upatikanaji wa mitaji na teknolojia ili kuwezesha ndugu jamaa na marafiki wa Tanzania wenzetu ambao wanahitaji kuwekeza kwenye nishati safi waweze kufanikisha lengo hilo la nchi ambalo linasimamiwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Asante.